Yes, bwana, swala la Haji Manara kuoa ni swala la kawaida sana kwa upande wake. Yaani ni kama ile kumsukuma mlevi hivi, anaenda tu unapotaka aende. Sasa kwa upande wa Haji Manara bwana, swala la kuoa limekuwa la kawaida sana, kitu ambacho kimekuwa kikishangaza watu wengi sana kwamba labda hao watu ambao anawaoa kila akiachana na mtu anaoa mwingine, labda ni watu ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu, amewachunguza na amewafahamu. Ndio maana labda akiachana na mtu basi haipiti muda mrefu anaoa tena. Lakini kwenye baadhi ya mahojiano ambayo aliyafanya nilimnukuu akisema hivi, yeye hapendi kuzini, kwa hivyo akitaka kuoa anaoa kwa sababu hapendi kuzini. Kwanza ishikilie hiyo, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ni ile kwamba ameachana na Zailisa, lakini amekuwa tena na mahusiano mengine na anahitaji kuoa tena. Bila shaka unahitaji kumfahamu mrembo huyo. Mrembo huyo bwana ameweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa ameanza kutrend. Nimeshuhudia kwa upande wa Juma Lokole amemposti, lakini pia kumpongeza sana mrembo huyo na pia kumpongeza Haji Manara akisema kwamba hapo umepata mtoto mzuri. Nafahamu kabisa utaanza kumfanya awe manager, lakini mwisho wa siku anakuwa mke wako. Ndivyo ulivyo. Hicho ni kitu ambacho Juma Lokole aliweza kukiposti na kuandika hivyo kwenye peji yake ya Instagram. Lakini pia mwingine ambaye aliweza kumposti mrembo huyo ni Diva the Boss. Huyu ni mtangazaji wa Wasafi. Ni moja kati ya watangazaji ambao wanasikilizwa sana kwenye kipindi chake kile cha Malavidavi. Kwa hivyo naye aliweza kumposti mrembo huyo na kusema kwamba Haji Manara, hujanitafuta mimi ndo dada yake, huyo ni mdogo wangu kabisa. Kwa hivyo inaonekana kwamba hawa wanamfahamu mrembo huyo, na baada ya Haji Manara kuweza kuposti video ambayo haikumuonyesha sura mrembo huyo, lakini wambea wa Bongo, wafuatiliaji wa mambo, waliweza kumtafuta na wakampata. Lakini pia dada wa taifa Mange Kimambi naye anitafuta, amepata mrembo huyo na anahitaji kila mmoja amfahamu ni wa wapi, anatokea wapi, ana miaka mingapi, mahusiano yeye pamoja na Haji Manara alianza muda gani hadi kufikia sasa Haji Manara anahitaji kuoa tena. Sio jambo la kawaida kwa sababu kuoa watu wengi wanachukua muda mrefu mpaka wachunguzane hivi, umfahamu mwenzako yukoje, na mwisho wa siku ndipo unapooa. Lakini kwa upande wa Haji Manara imekuwa tofauti kwa sababu toka achane na Zailisa bila shaka hata wiki mbili bado, lakini tayari amepata mwingine na anasema kwamba kwa sasa amepata mtu ambaye ni sahihi, chaguo la moyo wake, na mwisho wa siku anasema pia ni maisha mapya, ameamua kuanza upya kwa sasa, hawezi kufanya makosa. Bwana, bila shaka umekuwa ukifuatilia stori hizi. Ni stori ambazo zimekuwa zikibamba sana, lakini pia watu wengi wanazifuatilia stori hizi za mahusiano Haji Manara na Mastaa Kibao pia. Stori hizi unazipata kupitia Zedee Media, ni sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani. Kwa hivyo nikombe kitu kimoja tu, kama bado huja subscribe channel hii, cha kwanza kabisa toa maoni yako, lakini pia usisahau kulike na kushare, na mwisho wa siku subscribe channel hii ili kuweza kupata habari na matukio mbalimbali kila wakati. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi.